Natoa huduma mbalimbali kwa jamii iwe ni sehemu ya moja kati ya yale ambayo tunarejesha kwenye jamii. Tunaelewa fadhila zilizopo ndani ya kumfuturisha mtu ambaye amefunga, na sisi kama taasisi, kwa kuwa ni taasisi ambayo ndani yake kuna watu na watu ambao tayari wana imani, haya mambo tunayapa uzito unaostahili, na kwa sababu hiyo tumefanya jambo hili kwa ajili ya kutaka fadhila za Mwenyezi Mungu pamoja na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani na iftari hii ambayo tutaifuturu siku ya leo, ili na sisi kama taasisi lakini pia kama jamii kati yenu mtu mmoja mmoja tuweze kuzipata hizo fadhila, na kwa sababu hiyo iwe ni sababu ya sisi kuweza kufanikiwa katika mambo yetu mbalimbali na Mwenyezi Mungu pia kutufanyia wepesi katika kila ambalo tunaliendea. Sina mazungumzo mengi zaidi kama ambavyo tumeambiwa tutatumia muda mchache zaidi, na mimi ningependa nafasi hii zaidi nimwachie shekhe ili aweze kutupa neno ambalo litakuwa ni rehema kwetu sote kabla ya kupata iftari. Shekhe, nashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, tunakuomba nawe uje kusema nasi, tunaamini tutaondoka na kitu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mkurugenzi wetu kutoka Tehama Vodacom na waalikwa wote tuliohudhuria hapa kwa ajili ya jambo hili la kuftari, jambo jema linaloonyesha udugu, mahaba na uelewa mkubwa. Kusema kweli, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu yote mkurugenzi ameshayasema. Amesema kuhusu faida, wao wamefanya jambo wanalolijua faida yake. Sasa hakuna haja ya kuongeza maneno mengi wakati wafanyaji wa jambo hili wamelifanya huku wakiwa wanajua fadhila zake, huku wakiwa wanajua kwamba wanarejesha mrejesho kwa wahusika, lakini ndani yake pia na wao wakipata fadhila kubwa sana kwa jambo hili walilofanya. Mimi ninachofanya hapa ni kuwaombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma barik lahum, kwa maana kwamba Allahumma barik li Vodacom fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum akala ta'amakum al-abrar wa aftara indakum as-saimun wa sallat alaykum al-malaika an'ama Allahu alaykum wa zadakum Allahu min fadlikum wa kaththara Allahu rizq khayrakum birahmatihi ya arhamar rahimin. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Asante Shekhe kwa ushirikiano wa Vodacom pamoja na Mwinyibaraka. Tunamuomba sasa katibu mtendaji kwa ajili ya shukurani kwa haya ambayo yamefanywa na Vodacom, lakini Sheikh Ali Hamisi Ngeruko kaja kuipamba hadhara hii na sisi tuliofika hapa kwa ajili ya kupata ftari. Tafadhali neno la shukurani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa hapa katika shughuli hii adhimu ya leo, jioni ya leo. Shukrani zetu nyingi, hatuna cha zaidi isipokuwa kutoa shukrani tu, na za kwanza tunazitoa kwa naibu kadhi Shehe, umetuchagua sisi kuja kujumuika nasi, ni heshima kubwa umetupa. Tunafahamu sehemu nyingi walikuhitaji siku ya leo, lakini umechagua kuwa na sisi. Mwenyezi Mungu akulipe heri na kuhifadhi, uzidi kutuongoza na kutusaidia. Tunatoa shukrani zetu kwa Vodacom, viongozi wa Vodacom walioko hapa na wengine, kwani wao ndio waliodhamini shughuli hafla hii ya leo, na imekuwa ni kawaida yao. Vodacom imekuwa mfano mzuri wa taasisi ambazo zinaangalia jamii na zinazoonyesha njia ya kurudisha kwa jamii na kuifurahisha jamii. Tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie muendelee na moyo huo huo, na sisi tuna Endelea kuwa wateja wazuri wa Vodacom na tunaendelea kufurahia namna ambavyo mnajali jamii zetu na ushirikiano tunaopata. Kwa hiyo kwa niaba ya Mwinyibaraka Islamic Foundation, mwenyekiti wetu Sheikh Isa Osman Isa aliyoko pale, sote tunawashukuruni nyote mlioitikia mwaliko na kujumuika nasi jioni ya leo. Uwepo wenu ndio unasaidia mafanikio ya shughuli ya leo. Karibuni sana sana sana, mjisikie mko katika hafla yenu, kwani shughuli hii ni ya kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana ndugu zangu.